Ambacho kinakuja kwako kila siku ya Jumatano, na tumesema kwamba after Easter Eve tutakuanza kukutania hapa hapa ofisini kama ambavyo tulikuwa tunafanya vipindi vilivyopita. Sasa hivi tumewaacha watu mfunge, mtafute uso wa Bwana, lakini baada ya hapo tutakukaribisha, baada ya juma la Pasaka tutakukaribisha wewe unakuja hapa ofisini, tunajadiliana, tunaomba pamoja, tunajifunza neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikukaribishe wewe unatufuatilia kwa njia ya Rehoboth Online Radio na njia ya YouTube channel. Karibu kusikiliza kipindi hiki. Ni kipindi ambacho ni mahususi kwa wanawake. Tunakuwa tunajadiliana mambo mbalimbali ya usio wanawake, lakini hata kwa wanaume unaweza ukasikiliza, kwa sababu na wewe una mke, una mabinti, una watoto, una madada. Unaweza ukakaa nao, ukaongea nao kulingana na skills ambazo unazipata kwenye kipindi hiki. Nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia share link kwa wengine, kwa wewe unaitazama kupitia YouTube channel. Lakini pia kwa wewe wa Rehoboth Online Radio, unaweza kama hujaingia kwenye, hujapata ile application, ingia kwenye Play Store, download application ya Radio Box, then unaweza uka search Rehoboth Radio utatupata. Angalia kwenye stations zoko Tanzania. Usije ukaenda ya Spain huko ukakuta lugha za ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda mbele za Bwana, tutamshukuru Mungu kwa kutupa siku ya leo, lakini tutakabidhi kipindi hiki mikononi mwake, lakini tutaimba pia wimbo mmoja ambao utatupa kumtafakari Mungu kwa njia ya uimbaji. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakukaribisha katika kipindi hiki cha wanawake ili kuweza kujifunza na kuomba na kujadiliana mambo mbalimbali. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, uanze pamoja nasi na umalizie pamoja nasi. Ninamweka kila mwanamke ambaye atasikiliza au anasikiliza kipindi hiki, ukapate kukutana na haja ya moyo wake, ukamvushe. Lakini pia naomba roho ya ufunuo na hekima iachiliwe ndani ya wamama na mabinti, ili tukapate kukujua wewe zaidi na zaidi, tukapate kuishi maisha ya kupendeza wewe na maisha yenye ushindi katika kipindi ulichotupa kuishi hapa duniani. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda kuimba wimbo Aniongoza Popote katika tenzi. Tenzi namba ngapi Pendo? Tenzi namba 158. Tenzi za Roho namba 158. Imba pamoja nasi wimbo huu, ukawe kama ni maombi yako au ikawe kama ni ushuhuda wako mbele za Bwana. Ikawe ni ushuhuda wako unapoimba, ukajitie moyo na nguvu kwa Bwana katika safari ambayo Mungu ametupa na maisha aliyotupa, ili tusije tukapata kukengeuka katika wito Mungu alioweka ndani yetu. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Nitaendelea mbele pamoja naye milele. Pendo lake ni hiari, Bwana Yesu wa Kalvari. Nitaongozwa, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda kuangalia mwendelezo wa somo au mada ambayo tulijifunza wiki iliyopita, ambayo inasema mwanamke mwenye akili hulinda kesho ya mtoto wake. Na leo nafikiri tutakuwa ni part 2 na tunamaliza leo. Hivyo vingine Roho Mtakatifu ataendelea kukufunulia. Tulisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi mstari wa 21. Kwa wale ambao haukuweza kufuatilia somo la kipindi kilichopita, au unaweza ukaingia tu kwenye YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo, nenda angalia kipindi kilichopita cha Women Bible Fellowship. Kina kichwa cha habari kinachosema mwanamke mwenye akili hulinda kesho ya mtoto wake, au hulinda maslahi ya mtoto wake. Na sitasoma pale ili kuweza kutunza muda, maana kipindi chetu hakitakiwi kizidi lisali moja. Wiki iliyopita tuliangalia kwa habari ya Bathsheba, na tuliona kabisa ya kwamba Bathsheba alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na Daudi. Kwa wasomaji wa Biblia mnajua kabisa historia yake, alikuwa ni mke wa Uria, lakini Uria baada ya kufa, kifo ambacho tunajua namna kilivyotokea, Daudi ndo aliyemuua, akamoa Bathsheba. Bathsheba akazaa mtoto wa kwanza ambaye ndio ile mimba aliyopata hatiani wakati mume wake hayuko vitani, akapata mimba ya Daudi. Ile mimba, yule mtoto alivyozaliwa alikufa. Mtoto aliyekuja kuzaliwa mwingine na Bathsheba ni Suleiman. Neno linasema Daudi alipokuwa mzee hawezi tena hata kutoka nje, kiasi kwamba ameletewa hadi binti wa kumpatia joto. Neno linasema kipindi hicho ambacho hata wake zake walikuwa hawezi kuingia, mtoto wake mmoja anaitwa Adonia akasema, sasa mimi sasa hivi kwa sababu baba ameshafikia hajiwezi, mimi ndio mfalme. Akaitisha karamu, akawaita na baadhi ya majemedari waliokuwa wa Daudi kina Yoabu, akawaita na baadhi ya makuhani, akawaambia kwamba mimi ndio mfalme. Kwa hiyo akafanya sherehe na nini na nini, hakumhusisha Sulemani wala mamake Sulemani wala kuhani anaitwa nafikiri Abiathari na Nabii Nathan. Hawa alijua kabisa hawa ni mrengo wa Daudi, kwa hiyo hata nikiwahusisha wataniletea vya nani, wanaleta watoto wa mjini wanasema wataniletea figisu. Kwa hiyo hakuwashirikisha. Tukaangalia tukasema Bathsheba alienda kwa Daudi in personal, akamwambia wewe ndio wa kutuambia mfalme ni nani, kabla hujafa tuambie mfalme ni nani. Daudi akasema, Bathsheba anasema uliniapia. Na kweli tuliona kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati 28 mlango wa 4 hadi wa 12, wakati Daudi ameshakusanya material zote za kujenga hekalu, akaambiwa Daudi hautajenga bali mwanao Sulemani atajenga hekalu. Kwa hiyo hicho kitu kilisikika masikioni mwa Bathsheba, kilisikika masikioni mwa baadhi ya watu. Kwa hiyo ilijulikana kabisa Sulemani ndio mfalme. Lakini Adonia ameamua kujimilikisha mama mtu. Nina uhakika kipindi hicho Sulemani alikuwa ameshakuwa mtu mzima. Sulemani hakwenda kujipambania mwenyewe, aliinuka mamake mzazi kwenda kupambania hatima ya Sulemani. Haleluya. Haleluya. Nikakwambia mama, una jukumu la kulinda maslahi ya watoto. Kwa nini Bathsheba alisimama? Mama, umepewa persuasive power. Nilikwambia una nguvu ya ushawishi ukiwa na watoto wako. Kwa wale ambao mmeshakuwa na watoto mnajua.
Hata tulipokuwa tunakuwa, kuna vitu huwezi kwenda kumwambia baba moja kwa moja. Unapita kwanza kwenye daraja, unamwambia mama nina shida fulani. Afu mama anaenda. Sijui watoto sasa hivi mnasemaga iko wako close na baba zao, lakini hata mimi kwa watoto wangu kuna baadhi ya vitu atakuja, mama naomba uongee na baba. Hasa watoto wa kiume, atakuja ataambia mama nina shida fulani, ongea na baba. Wanajua kabisa ni kitu kimezaliwa na watu, yani kiko inborn kwamba tunajua ili jambo litokee lazima mama ahusike. Yani kuna namna kama mama na baba wako vizuri, mama atahakikisha. Yani hata kama baba alishaika ngumu. Hata kama baba alishaika ngumu. Niliwaambia siku moja eti wanasemaga hamna mkate. Pendo, mkate gani? Hamna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hiyo yani chai ni mwanamke, yani chai ikimwagiwa kwenye mkate tu lazima mkate ulainike. Mwanamke umepewa persuasiveness power, nguvu ya ushawishi ndani yako ya kuweza kuhakikisha unalinda maslahi ya watoto. Lakini sio tu nguvu ya ushawishi, umepewa kitu cha maombi ndani yako. Bathsheba alienda akaongea na Daudi kwa namna ambayo Daudi alimuelewa. Alifika akapiga magoti, akasujudu mbele ya mfalme. Nikakwambia wiki iliyopita nilisema kuna namna ya kupata vitu kwa mfalme. Mume wako ni kama mfalme kwako. Kuna namna ya kupata vitu kwake, sio tu unaenda halo, unaenda tu kijeshi jeshi, na wakati wewe ni mwanamke. You are a woman of God. Wewe ni mwanamke. Why are you going like a soldier? Usikia wale wa mama ambao baba amefika tu nyumbani, hamna chumvi, hamna mafuta, hamna, yani huyo baba hata kama alikuwa ametoka huko kazini anasema ninaenda nyumbani, yani kwanza anaanza kuwaza nikifika tu pale getini, chumvi hamna, mafuta hamna, sijui sukari hamna, sijui nini. Au kuna mtu mmoja alikuwa anasema unampigia simu mume wako tu na yani wewe unapiga simu saa ile una shida, yani una shida, hebu uje na sukari, uje sijui na nini, lakini siku nzima hujamsalimia, hujafanya nini. Mungu hakutuumba wanawake hivyo. Mungu ametuumba ndani yetu na kitu cha care, love. Kwa hiyo inapofika kwenye hatima za watoto, lazima hivi vitu vionekane. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia kwa ufupi kwa habari ya Rebeka, lakini natamani kwanza kabla hatujamwangalia Rebeka vizuri, tumwangalie Sara. Sara ambaye ni mama mkwe wa Rebeka. Tusianze na mwali kabla hatujaanza na mama mkwe. Mwanzo 21:7. Nikwambia mwanamke mwenye akili hulinda maslahi ya mtoto wake au watoto wake. Mwanzo 21:7-12. Na hapa ninaongea na wanawake wote, sijambagua mwanamke yoyote. Naongea na wanawake wote. Mwanzo 21 mlango ule wa 7 mstari wa 12. Mwanzo 21:7 hadi 12. Nianzie no 8. Mtoto akakuwa akaachishwa kunyonya. Ibrahim akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hili lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanae. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ukisoma huku chini unaona namna ambavyo Ibrahim aliondokana na Ishmaeli, alimpa vitu akamwambia nenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekuletea hii habari ya Sara? Kwa watu tunaosoma Biblia tunajua kabisa Ibrahim ni baba wa imani. Alisemeshwa na Mungu kwa habari ya kwamba Mungu ataenda kumbariki, atalifanya taifa lake kuwa kubwa, uzao wake kuwa kama uzao atakuwa kama nyota na mchanga wa baharini, kwamba watakuwa na wingi kiasi kwamba hawezi kuhesabika. Lakini wakati Mungu anaongea na Ibrahim, Ibrahim ana mtoto hata mmoja. Wamekaa, alisemeshwa miaka 75. Amekaa wa 80, wangapi hajapata mtoto. Sasa wakati Isaka anazaliwa, Hajiri ana miaka 13. Sasa chukua 75 jumlisha 13 unapata ngapi?
75 na 10, 85, 88. Kwa hiyo Isaka alizaliwa Ibrahimu akiwa na miaka 88. Katikati ya kusubiri ile ahadi ya Bwana walichoka. Na huyu huyu Sara, narudi kwa mwanamke Sara, ndo akamwambia mume wake, mimi naona ishu ishakuwa ngumu, ingia kwa Hajiri. Si unajua mwanaume akiruhusiwa yani ndo alipiga na shangwe na vigelegele, oyo, akaenda wakapata mtoto anaitwa Ishmael. Ishmael kaenda akakua, imefika miaka 13, Sara akajiliwa akapata mtoto. Sasa sikilizia ngoma ya Ishmaeli na Isaka. Anasema Isaka ameenda amenyonyeshwa, amefika miaka 3 anachishwa ziwa. Sara akiwa sijui alikuwa dirishani, sijui alikuwa amekaa wapi kwenye chobisi, akasikia Ishmaeli anamdhihaki Isaka. Na nimesoma hii habari, sidhani kama dhihaka ya siku moja inaweza ikamfukuzisha mtu nyumba. Nafikiri Ishmaeli na mama yake kuna namna ambavyo kabla Isaka hajazaliwa walikuwa wameshajimilikisha ufalme. Kuna namna walikuwa wameshajisheneza, wameweka mizizi. Unajua Unakumbuka Penina na Hana. Penina anamwambia Hana, yani anamdhihaki kila saa kwa sababu ana mtoto. Na mimi kwa uelewa wangu au kwa maoni yangu, kwa sababu mpaka Sara akasirike amfukuze Ishmaeli, kuna vitu vilikuwa vinaendelea ambavyo havikumpendeza. Kwa sababu anasema akaona anamdhihaki. Haleluya. Sasa Sara wewe ndio ulisababisha. Afu leo tena leo unaumia. Tunajifunza nini hapo kabla sijaanza kuongea maslahi ya Isaka? Wanawake, Mungu atusaidie. Ni watu wa kuhamaki haraka. Ni watu wa kutembea na hisia, emotions, kuliko logic, kuliko akili. Tanisamee, kuna watu hapo wameshakasirika ambao wanasema kwamba wana akili sana. Mimi sijakataa una akili mwanamke mwenzangu, una akili. Lakini we are made up sana kwenye emotions. Na hizo emotions ndo zinazifanyaga saa nyingine tunafanya maamuzi ambayo baadaye tunajutia. I am sure kwamba Sara wakati anamwambia Isaka Ibrahim kalale na Hajiri, alikuwa anatembea kwenye feelings, kwenye hisia. Alikuwa hajapima hasara au matokeo ya Ibrahim kulala na Hajiri. Alikuwa hajajiweka kwenye position ya kwamba sasa Hajiri tumbo liko kule, anaanza kujisifia kwamba huyu anamuita bibi kwenye neno anasema bibi yake na Hajiri. We, huyu mwajiri wangu amekaa miaka yote hajapata mtoto. Mimi ndio. Alafu si unajua tena baba akahamishia mapenzi yote kwa Hajiri. Na hisi kuna saa nawaambia sasa ninaenda kupetipeti tumbo la mtoto. Si unajua mwanaume amekaa muda mrefu hajapata mtoto, alafu umemruhusu, umemfungulia geti ukamwambia haya, the door is open. Kwa hiyo anaenda anamwambia Sara I'm coming. Anaenda anaanza kushikashika tumbo la mtoto, anamwambia, yaani unajua kuna ile excitement ya kupata mtoto ambayo Ibrahim hajawahi kuifeel. Kwa hiyo Sara anaanza kushangaa. Hivi kweli hiki ndo nilichokikaribisha? Maumivu yanaingia ndani, lakini kilichomsukuma mwanzo kufanya decision ni emotions, hisia. Wana wa Mungu, wanawake wenzangu, kama kuna kitu ambacho namuomba Mungu kila siku anisaidie kutoka hapo, ni kufanya maamuzi kulingana or based on emotions. To make decision based on emotions. Most of decision ambazo zimetengenezwa kwa kufuata hisia au maamuzi ambayo umeyachukua kwa kusikiliza hisia au kuangalia moyo wako unaliaje, una maumivu gani, ni maamuzi ambayo yalikosti maisha yetu. Ni maamuzi ambayo yalifika mahali yakatuumiza kuliko unavyofikiri. Kuna vitu ulivifanya kwa kuwahurumia watu, kwa kuwahurumia, kwa hisia, hukutumia akili. Mimi nakutesa mpaka kesho. Sio kwamba ninayeongea na wewe sijapita. Kuna vitu nilifanya maamuzi kwa kuhurumia, kwa hisia, lakini vimeniumiza mpaka kesho. Na nikamwambia Mungu nifundishe kutembea bila kufuatilia hisia zaidi, ila kutumia akili. Sara amesharuhusu, baba ameshafanya alichofanya, amepata mtoto. Sekeseke, can you imagine sekeseke la kukaa na msichana wako wa kazi ambaye amezaa na mume wako afu wewe huna mtoto kwa miaka 13? You can imagine, kwa namna moja au nyingine kuna namna tutaumia. Afu leo unapata mtoto, alafu unaona kama vile yani Bado yani kuna ile ladha ya mtoto bado iko kwa Ishmaeli. Unasahau kabisa, yani unasema sasa mimi ndo niliambiwa kwamba ni mama wa mataifa. Sasa mama wa mataifa, mbona naona taifa lote liko kwa Ishmaeli? Halo, mbona naona kama Ishmaeli ashachukua kila kitu? Neno linasema Sara alipochungulia akaona Isaka anadhihakiwa. Alafu alikuwa na miaka 3. Sasa huyu Ishmaeli naye akili zake watakuwa labda walikuwa wameshazoea na mama yake. Anamdhihaki Isaka. Sara akasema hapana, hii ngoma ikikaa hapa hamna kitu hapa. Hamna kitu kinaenda kutokea. Akaamua kufanya maamuzi. Akakumbuka, nafikiri akakumbuka kwamba waliambiwaga kwamba wao yeye ni mama wa mataifa na Ibrahim ni baba wa mataifa. Yaani alipokuwa anapita kwenye changamoto ya uzazi hakuwa anakumbuka hiyo ahadi, lakini mtoto alipozaliwa akaanza kuona ile timbwili timbwili, watoto wa mjini wakwambia kuna timbwili timbwili, akaanza kuona visa na mikasa vinaendelea kwenye familia. Akasema hapa ni kuchukua maamuzi magumu. Isaka, you are living. Sorry, Ishmael, yes, asante upendo. Ishmael, you are living, unaondoka. Ndio utaondoka, kuna maumivu. Ndio utaondoka, kuna namna ambavyo hatutaelewana. Na nina uhakika hawakuelewana na Ibrahim, kwa sababu anasema jambo hili likawa baya machoni pa Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim naisi alimwambia, wewe ndio ulinifanya nikalala na huyu msichana, mtoto amezaliwa. Sasa hivi unataka aondoke. Nyie wanawake ni watu wa ajabu kabisa. Akaambiwa sikia Ibrahim. Mungu akamwambia Ibrahim, wewe ulikubali, akakwambia ukaenda ukalala ukazaa mtoto. Sasa msikia anachokwambia na hiki. Hello. Tunajifunza nini? Kuna saa tunatakiwa kuwashauri wanaume au kuwashauri waume zetu. Make sure that unaenda kwenye magoti unamwomba Mungu. Usifanye maamuzi kwa kufuata hisia. Usifanye maamuzi kwa kuhurumia. Hata siku moja nimejifunza, imenikosti kwenye maisha yangu, na sasa hivi nimejifunza kwamba don't make any decision based kwenye maumivu ya moyo wako au unavyohurumia. Kwamba mtu amekuja anatia huruma sana, nenda muulize Mungu, je, huyu mtu anastahili kusaidiwa? Huyu mtu anastahili mimi nimsaidie kwa stahili gani? Je, anatakiwa akae kwenye nyumba yangu au nimsaidie akiwa huko huko? Wamama, ninaongea vitu vinavyowapata majumbani mwenu kila siku. Kuna saa unaingia huruma unasema mlete. Ndio, unamleta afu mnagombana kila siku. There is no future, there is no happiness kwenye marriage, there is no happiness kwa watoto, there is no, kwa sababu either kuna ndugu ambaye ulimhurumia bila kufanya maamuzi kwa kufuata kwamba nimeomba nikasikia ndani kwamba Roho Mtakatifu amesema huyu mtu msaidie hapa ndani kwako, ukafanya ulivyofanya, mmekuwa ni watu wa kwaro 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 kwaro, mnagombana kila siku kwa sababu ya maamuzi ambayo yamebase kwenye hisia. Bwana Yesu asifiwe. Isaka angekuwa na Ishmaeli pale, zile vurugu zikaendelea. Nataka nikwambie kuna namna ambavyo Ibrahim asingeweza kumtengeneza Isaka akawa baba wa mataifa au akawa ni chanzo cha Ibrahim kuwa baba wa mataifa. Kwa sababu gani? Kwanza wangekuwa wanagombana na Sara kila siku. Yaani ni ugomvi moja, yani January to December wanagombana. Sijui nini, umempendelea huyu, si umefanya nini? Mungu akasema, Sara, wewe ulishafanya kosa, simama kwa miguu yako. Naongea na wamama, kuna wengine ambao mmeshafanya makosa, simama kwa miguu yako. Mungu amesema nini kwa ajili ya watoto? Mungu amekuonyesha kitu gani cha mwisho? Simama. Sikatai Ishmaeli asitunzwe na usiruhusu kama imetokea. Ake kuna wanaume ambao tayari wana watoto huko na huko na huko. Mama, usiwe sehemu ya kusema watoto wale wasihudumie, mwacha wahudumie, lakini hakikisha kile Mungu amekusemesha kwa mtoto wako unapambania mpaka kikatokea. Hakikisha unasimama unakipigania. Nirudi kwa upande wa pili wa mama ambao nilisema simbagui mama yoyote. Sara alikuwa ni mama wa mataifa, ni mama ambaye alikuwa na agano na Ibrahim. Hajiri hakuwa na agano lolote na Ibrahim. Kuna wamama kwa namna moja au nyingine imeshawatokea mmezana watu pasipo ndoa, pasipo agano lolote. Mwanamke mwenye akili huwa anahakikisha analinda maslahi ya mtoto wake. Hakikisha by any means mtoto wako ana babake. Hakikisha umepambana mtoto wako akapata haki zako. Haki.
haki zake. Mtoto wa kuomba azaliwe ni kwa starehe ya kwako au kwa matakwa yako na mwanaume ulezaa naye. Simama kwa ajili ya haki za yule mtoto. Binti ambaye hujazaa, binti ambaye hujaolewa, jitahidi, mwambie Mungu nisaidie nisije nikafanya kosa. Kwa sababu kupambania haki ya mtoto wako bila agano na yule baba inakukosti, itakugharimu. Kuna wengine inabidi waende mahakamani kwa sababu baba analinda familia yake, anatunza watoto wake. Nimefanya kazi ya sheria, najua hivyo vitu. Nimekutana na mabinti wengi au wanawake wengi wamezaa na wanaume. Enzi za ujinga, naweza nikasema enzi za ujinga, lakini kuna mwingine ameokoka vizuri tu, amekaa muda mrefu, amechelewa kuolewa, anasema ngoja nizae watoto wangu. Ndio zaa, lakini je, hatima yao ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye imeshatokea, mwambie Mungu nisaidie, yule baba aweze kuwa responsible, awajibike kwa ajili ya mtoto. Hata kama una uwezo wa kumsomesha na kufanya kila kitu, kuna nafasi ya baba ya kumbariki mtoto. Wamama tunatakiwa tujue hicho. Baraka za mzazi mojawapo kubariki watoto imepitishwa kwa baba. Ndio maana hata Esau kabla babake hajafa, Isaka alimwambia Esau, kanitengenezee chakula kizuri ili nikubariki. Ukisoma Mwanzo 41 kama sikosei, ni 41. Ngoja tuangalie. Yakobo anawabariki watoto wake. No, ni Mwanzo 49. Yes. Mwanzo mlango ule wa 49. Ukisoma ule kile kitabu cha Mwanzo 49 utaona wosia wa Yakobo kwa watoto wake. Alikuwa anawabariki mmoja baada ya nyingine ya mwingine, watoto wote 12. Na kila alichokuwa anawaambia kilitokea. Mfano mzuri ni Yuda. Alimwambia Yuda, fimbo ya enzi haitaondoka kwako. Wewe ni mfalme, katika wewe kuna hiki na hiki kitatokea. Na kweli vilitokea. Baraka iko vested kwenye mikono ya baba. Tuna baraka ya mama, tuna baraka ya baba, lakini baba, yani Mungu ameweka kuna blessing ambayo baba akisema. Sasa naongea na wamama wote, mama ambaye naongelea kwa yule mama ambaye it happened umeshazaa mtoto, hauishi na yule baba. Zamani zile za ujinga umeshatubu. Hakikisha umesimama imara mtoto wako akapata baraka za babake. Kuna watu wanakasirika, labda aliumizwa na huyo mwanaume, anasema mtoto wangu hataruka kwa babake, mtoto wangu sijui hatafanya nini. Nataka nikwambie huwezi kumtafutia baba mwingine. Jitahidi kama kuna connection yoyote yule mtoto apate baraka za babake. Lakini usiwe sosi ya kwenda kuvuruga kama Hajiri alivyokuwa anafanya. Unaona kuna sehemu neno linasema baada ya Hajiri kupata ujauzito wa Ishmaeli, anasema bibi yake, yani anasema mwajiri wake ambaye ni Sara akawa duni machoni pake, akaanza kumdharau. Kuna wadada mmezana waume za watu, au ulizana wewe mwanaume kabla hajaoa, unatumia yule mtoto kama chambo cha kutesa ndoa ya mwenzio. Nataka nikwambie hautabaki salama. Hiyo dhambi inaweza ikakaa kwa mtoto wako, ikakaa kwako milele, ukaumia. Wakati unapambania haki za mtoto wako, make sure that haui mwiba kwenye ndoa ya mwenzio. Ninaongea na mama, ni vitu tunaweza tukawa hatuvisikiagi sana, lakini ni vitu vilivyopo na vinatesa familia nyingi. Mwanamke mwenye akili analinda maslahi ya mtoto wake. Wakati ninafanya kazi ya sheria nasikiliza wanandoa, akaja mama mmoja, na sio mmoja, zaidi ya wamama wengi, kazana mtu hajawahi kuhakikisha yule mtoto amejulikana labda una nini, baba amefariki, anakuja anasema, wa sheria, mtoto wangu naye anatakiwa arithi. Sasa namwambia ndugu, huyo mtoto aliwahi kujulikana? Hapana. Babake alikuwa anamtunzia huku. Namwambia sasa, kwa sababu alikuwa anamtunzia chini kwa chini, kuna baadhi ya vitu hawezi kupata. Ni sheria. Kuna sana naongea na nyie wanawake, naongea na nyie wanawake wenzangu in a biblical way but in a legal way. Yani katika sheria inasema nini? Maana saa nyingine unaweza ukasema mimi naenda kimaombi zaidi.
Utakapofika mwisho wa kulinda haki za mtoto wako au za watoto wako, kuna saa tu itakubidi uende kwenye sheria za nchi. Hivi vitu ni vizuri ukavijua. Binti ambaye unajikuta au wale mabinti mnaotamani kuzaa na waume za watu, uwe na uhakika kwamba hamna haki yoyote ya wanandoa ambao mtoto wako ataipata. I speak it boldly kwa sababu sheria iko wazi. Hakikisha kama umeshafanya hilo kosa ukazaa mtoto, hakikisha baba yake amewajibika katika kumtunza na kutengeneza, mmetengeneza mazingira ambayo yule mtoto atapata haki zake. Lakini na wewe mama kwenye ndoa, make sure that watoto wako kuna namna ambavyo wamekaa mazingira ambayo hawatakuja kukuliza au kuwaliza kama familia. Hii ni issue ya Isaka na Ishmaeli, na mpaka leo Ishmaeli na Isaka wanapigana. Kwa sababu gani? Kuna mama mmoja alipochoka kusubiri ahadi ya Bwana, alimwambia mume wake kazae. Akaenda kazaa. Lakini mpaka leo anasema mataifa mawili yanapigana. Israeli wanapigana na wenzio, ndugu zao pale. Mnawajua. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi sifurahi kulifundisha kusoma hili somo, lakini ni somo ambalo lipo na liko kwenye familia nyingi na hatujui namna ya kwenda. Hapo ni akili ya mwanamke inaingia kazini. Sara anasema mtoto wangu hawezi kudhihakiwa. Siwezi kuendeleza malezi kwa kutukanana au kwa kudhihakiana hivyo. Kuna saa utahitaji kufanya decision ambazo zitaumiza nafsi yako au zitamuumiza mume wako, zitamuumiza hata mtu mwingine. Lakini make sure that you stand for God. Sara alijua kulitengeneza kusudi la Isaka ni lazima Ishmaeli akae pembeni. Kuna saa kuna watu wanatakiwa wakae pembeni ili watoto wako wakae kwenye mstari. Mtumishi anatufundisha tukatae watu, sikufundishi ukatae watu. Kutoa msaada sio lazima waje nyumbani kwako. Kutoa msaada sio lazima waje warundikane kwako. Kutoa msaada unaweza ukatoa mahali popote mtu alipo. Nyinyi ni mashahidi. Sasa hivi tuna kesi za ulawiti, tuna ushoga. Watu wanasema kuna kipindi nilipata kesi ya mtoto mmoja, kijana mmoja akaniambia, mimi naomba uniombee, mimi ni shoga. Nikamwambia ushoga? Una miaka mingapi? 27. Nilianza nikiwa na miaka 8 nafikiri. Afu anasema aliyenifundisha ni mjomba wangu, tulikuwa tunakaa naye nyumba moja. Dada nani? Kaka wa mama yake. Watu wanaenda kulala, unajua mtoto amelala na mjomba, mtoto anamlawiti mtoto na ni mjomba anamlawiti mtoto wa dadake. Sometimes watoto wa Mungu, tumuombe Mungu atusaidie. Kuna vitu vinafanyika kwenye familia zetu. If you can manage, mwambie Mungu nisaidie kuona, nipe hekima, kesi ya huyu naifanyeje, namsaidiaje, ninamtunzaje huyu, ni mtoto au ni ndugu, ninafanyaje? Wa mama, Mungu atusaidie kwenye hilo. Lakini tunapoangalia mwanamke mwingine, huyo ni Sara. Sara alipigana kwa ajili ya Ishmael, ya Isaka. Lakini ziko baraka, Mungu akamwambia Ibrahim, hata Ishmael nimembariki, nitambariki huko huko, atakuwa taifa kubwa. Kwa hiyo Mungu wetu sio kwamba anazuiwa kufanya vitu, ana namna ya kufanya vitu. Sisi ndo tunatakaga kumsaidia Mungu. Eti ngoja nimsaidie Mungu, hapa ameshindwa. Ameshindwa wapi wewe? Mungu hajashindwa. Anasema hata Ishmaeli alipokuwa jangwani na mamake, Ishmaeli ameshakosa maji, amekosa nini? Wakati analia, mama amemwacha kule, anasema acha asife nikiwa namuona. Mungu akamfungua macho Hajiri akamwambia pale kuna kisima. Mama unanisikiliza, binti unanisikiliza. Kutafuta kesho ya mtoto wako au destiny ya mtoto wako unahitaji akili ya kimungu. Uwe umekaa kwenye ndoa au umezaa nje ya ndoa, kwa kadiri ya mazingira uliokutwa, sikuhukumu kwa sababu sijui ulizaa ukiwa kwenye mazingira gani. Na sijui ni nini kilitokea au ukajikuta mmeachana na huyo baba. Lakini akili ya kimungu itakufumbua macho kama ilivyomfumbua Hajiri. Roho wa Mungu atakufungua macho kama alivyomfumbua Hajiri pale jangwani, akamuonyesha kisima, akamwambia chukua maji umpe mtoto wako. Acha kuleta vurugu kwenye familia za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wa mama, nimesema na nitarudia kesho na kesho kutwa, acha kufanya maamuzi kwa hisia. Hisia hazijawahi kutengeneza vitu. Hisia zimeua vitu.
Fanya maamuzi kwa akili ya kimungu. Niliwahi kufundisha somo la umuhimu wa kuomba akili. Mwambie Mungu kila siku, mimi ni mwanamke, ninahitaji kulea watoto wangu kwa akili. Ninahitaji kuishi na mume wangu kwa akili. Niwaambie kitu kingine wa mama, na hisi nadhani unaweza kuwa unajua au haujui. Wanaume wanatumia akili zaidi kuliko hisia. Yaani ukimwona mwanaume anakuambia nakupenda, sio hapa moyoni, anakupenda kutoka kichwani. Anakupenda kwa akili, logic. Ndio maana kuna mwandishi mmoja aliandika kitabu kinasema Men are from Mars, women are from Venus. Yaani ni vitu viwili tofauti kabisa. Sisi tukiwa tuna hisia, tunatamani tupendwe, tunatamani tufanye, wenzetu hawako vile. Kwa hiyo hata unapoenda kumshawishi mume wako kitu au mtoto wako wa kiume, unavodili na mtoto wako wa kiume, jua kwamba unadili na mtu ambaye ana bezi zaidi kichwani, sio moyoni. Halo? Halo? Unapoenda kumshauri kama Sara anavyomwambia kazae na house girl. Yes, Sara alikaa moyoni. Akaumia, kwa nini tunakufa hatuna mtoto? Kwa nini hii nyumba haina hata mtoto anacheza cheza? Lakini Ibrahim hapa kwenye akili. Halo? Na ili tuweze kufika wanawake tuone thamani zetu ni pale tutakapojua wanaume wanaishije. Wanaume wanaishi kwa akili, sisi tunaishi kwa hisia. Kwa hiyo inabidi ili kuweza kuelewana na wanaume tu shift kutoka kwenye hisia tuende kwenye akili. Ukitaka kuogelea kwenye maji ni lazima uwe kama samaki. Eti ukienda kwenye maji upendo, unaenda unatembea kama hautatembea. Hautatembea. Unabidi ubadilishe hadi naonaga watoto wangu, na watoto wangu wawili wanapenda sana kuogelea. Mtoto wangu wa pili na watatu. Wananileteaga hizo sijui ndo clip wametoka kuogelea, wananionyesha, wananiambia mama, tuna dive kama samaki. Yaani unaona kabisa wanaenda, yani wanavo, yani hadi kulala unalala kama samaki. Hello. Sasa na wewe unataka eti udili na mwanaume kama mwanamke una, yani yule ni mwanaume, ukitaka kuishi naye kwa vizuri, change frequency. Kaa kama, yani kama anatumia akili na wewe tumia akili. Unapotunza maslahi ya watoto wako, tumia akili, usitumie hisia. Kuna kipindi ninakutana na wamama, ulikuwa nakutana na wamama, anakuja analia, nimezaa na mtu hajatoa watoto, analia analia. Nikamwambia sasa unalia nini? Hisia haikusaidii. Kama ulishai kujifunza mama uliolewa, yani unaweza ukawa unalia, mume wako anakuangalia tu. Anakuangalia tu. Nikamwambia sasa hivi tumia akili. Tumia akili. Punguza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia Rebeka, natamani leo tumwangalie Rebeka. Rebeka tulimwangalia juzi. Mwanzo 25. Mwanzo 25. Mwanzo 25 mstari wa 21 na 25. Anasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa hii ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yapo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwa tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Amen. Tuishie hapa. Mwanzo 27:1 hadi 13. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo. Ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani Awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile nikubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie mwanambuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kama baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Rebeka. Nimesema unapolinda maslahi ya mtoto wako au kesho ya mtoto wako lazima uwe na akili. Tumesoma pale mwanzoni, Rebeka alikuwa hana watoto, mume wake akaomba, Rebeka akapata ujauzito. Anasema alipokuwa mjamzito, neno linasema kwamba ile mimba ikawa inamsumbua sana, ina vurugu nyingi. Ikabidi Rebeka aombe. Rebeka alipoomba akaambiwa kuna mapacha tumboni mwako. Alafu Mungu akamwambia mdogo atamtawala mkubwa. Hilo neno hakuambiwa Isaka, aliambiwa Rebeka. Mdogo na mkubwa wameenda, wameenda, wamekuwa. Imefika sasa mzee anataka kufa, Isaka. Sasa yeye hana taarifa zozote kwamba mdogo atamtawala mkubwa. Anamwambia yule mkubwa ambaye ndo anampenda. Hapo ndo kuna siri yake kwamba mama amewekewa kujua hata kesho ya mtoto wake. Yaani baba anaweza hata akawa na watoto 100 lakini hajui. Yaani huyu kesho ikoje? Kwa sababu gani? Hiki ni kitu cha kiroho. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3, baada ya Eva kula lile tunda wanapewa adhabu. Mungu anamwambia Eva, sikia, uzao wako utamponda kichwa naye atakuponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Hakuambiwa Adamu, aliambiwa Eva kwamba wewe na huyu mtakuwa na vita daima. Inapokuja kwenye ishu ya watoto, hata kujua kesho ya watoto, ujue kuna vita huwa inapiganwa hapo kwenye malango. Inapopiganwa, mama umepewa jicho la kuona kesho ya mtoto wako. Wababa wachache ambao wana hiyo neema na wameokoka na wanajua kwamba sasa ninahitaji kwenda kumuuliza Bwana, kama kina Manoa ambao walikuwa na courage na kuambia wake zao, hebu tumwombe Mungu yule malaika arudi, ndio wanaweza kufanya hivyo. Lakini most of the time ni Mungu anawaambia wanawake, anawaambia kwamba wewe unasema Lydia, unasema nini? Hata Yesu mwenyewe Mungu hakumtokea Yusufu kwanza, alimtokea kwanza Mariamu akamwambia utachukua mimba. Kwa hiyo hadi kwamba Yesu anaenda kuokoa watu, Mariamu alijua kabla hajabeba mimba. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti mnaonitazama, wale wenzangu na mimi ambao mlishabeba mimba mkazaa na kuzaa mmemaliza, hii hapa inaweza ikawa haiwahusu. Kama ulishachemka umechemka. Lakini kama watoto bado hawajaanza kufikia huko juu, waendelee kuwaombea kwenye vile vitu Mungu alivyowekea. Lakini wewe binti ambaye hujazaa na una mpango wa kuja kuwa mama, anza kumuuliza Mungu kwa habari ya mtoto wako utakayemzaa anatakiwa awe nani, ili uweze kupewa neno la kutembea nalo na neno la kumwombea kila unapoona, hata kama anakengeuka, Mungu atakapokupa mtoto inawezekana. Mimi Mungu amenipa watoto watatu. Hao wawili nilivyopewa nilikuwa sijui hiki kitu. Siku moja nasoma Biblia, nikasoma kitabu cha Waamuzi, nikakutana na ile habari ya Manoa. Nikagundua kumbe Mungu anaweza akakwambia hata kitu cha mtoto kabla hajazaliwa. Nikamwambia Mungu, sasa hivi sitazaa kihobela hobela. Naomba uniambie kwa habari ya huyu mtoto ambaye utanipa watatu. Na Mungu alinisemesha. Sasa alinisemesha nini hiyo haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Rebeka anaambiwa huyu atakuwa mkubwa kuliko yule mkubwa. Kwa hiyo inapofika mahali ambako Esau anataka ampe nani? Isaka anataka ampe Esau baraka za mzaliwa wa kwanza. Rebeka kunacheza kichwani kwenye akili yake, huyu sio mzaliwa wa kwanza. Katika ulimwengu wa roho mzaliwa wa kwanza ni Yakobo. Kwa hiyo anachokifanya ni nini? Nitahakikisha kusudi la Bwana lililoko juu ya Yakobo linasimama.
Unaweza ukaniambia mbona watoto wote walikuwa ni watoto wa Rebeka? Ndio, walikuwa ni watoto wa Rebeka, lakini katika kila mtoto Mungu anapitisha kitu kwa namna anavyojua yeye. Hiyo msiniulize. Ni lengo letu au ni tunatakiwa kujua huyu mtoto amebeba nini. Nitakisimamia, nitakipigania mpaka kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini Yakobo akisimama, Esau naye atafaidika. Unajua Yakobo alivyoenda kwa mjomba wake wakati anarudi na mifugo ya kutosha, alimtangulizia kwanza Esau mifugo ya kutosha kama zawadi. Unaweza ukasema na watoto wangu wote nitawatreat sawa, okay, it's okay. Lakini kila mtoto ana kitu cha tofauti. Kesho ya mtoto inalindwa na mama. Wewe ndo una jukumu la kujua. Unahitaji kujua katika ulimwengu wa roho Mungu ameweka nini kwa huyu Yakobo, ameweka nini kwa Esau. Nitasimamaje kuhakikisha Yakobo amepewa zile baraka ambazo zitamfikisha kwenda kuwa ni baba wa makabila 12? Nitasimamaje? Acha kung'ang'ana kusema kwamba wanapigana na Esau kwa sababu na Esau ni mtoto wangu. Wewe simama, ndio Esau ni mtoto wako, lakini kile ambacho hakijawekwa kwa Esau usikilazimishe. Hata Adonia angeweza kuwa mfalme, lakini Mungu hakumpa Adonia ufalme. Ukisoma ile Mambo ya Nyakati tuliosoma wiki iliyopita, Mambo ya Nyakati wa kwanza nafikiri ni 29:1-2, anasema Daudi, ninao watoto wengi, lakini katika hao watoto Mungu amemchagua Sulemani. Na katika watoto wako mama, kuna mmoja amechaguliwa kuketisha kitu cha Bwana kwenye nyumba yako, au kuna wakadha wakadha wamechaguliwa kwa namna ambayo Mungu amewachagua. Wewe ndo wa kufight katika ulimwengu wa roho. Tuna fight vipi? Sio kwa vurugu, sio kwa kupigana vikumbo, kwenye maombi, kwa sadaka. Wako mama, tukisikia habari ya sadaka tunalalamika, hawa wachungaji wamezidi, hawa wamama wenye viti wamezidi, wanatuambia sadaka kila siku. Nataka nikwambie sadaka yako inambeba mtoto wako. Mwanamke Mshunami alipotoa ile sadaka akamjengea Elisha. Tulishajifunza kwa habari ya kujiconnect na watumishi. Alipomjengea Elisha kile chumba, yule mtoto wake alipokufa, mwanamke Mshunami alirudi kwa Elisha akamwambia Elisha, sikukuomba unipe mtoto. Kilichopiga kelele ili kumfufua yule mtoto ni sadaka ya kile chumba ambayo alikuwa ametoa. Elisha akapiga mahesabu akasema, huyu mama na wema alotufanyia. Akaenda akamwambia Mungu, mbona hukuniambia kama mtoto wa huyu mama anakufa? Akaenda akamwambia yule mtoto akaamka. Mjane wa Sarepta aliyemtunza Elia, kilichomfufua mtoto wake sio kwamba Mungu alitaka kumfufua tu. Kilichomfufua mtoto wa mjane wa Sarepta ni sadaka ya chakula aliyokuwa amempa Elia kwa muda mrefu. Ili ya miaka 3 amekaa tu anakula kwa mjane wa Sarepta. Afu mtoto anakufa. Elia anasema, yani ili tumbo nimekaa hapa nakula from January to December, alafu mtoto anakufa kikawaida kawaida. Elia akaenda akamwombea mtoto akapona. Destiny za watoto wetu zimebebwa na vitu vingi wa mama. Mabinti mnaonisikiliza, kesho yako imebebwa na vitu vingi. Moja wapo ni sadaka yako. Omba sana, lakini kumbuka pia kutoa sadaka. Mchukue mtoto wako mpeleke kama dhabihu ya kuteketezwa mbele za Bwana. Toa sadaka, mwambie Mungu, ninakuletea mtoto awe wa kwako. Acha kung'ang'ania watoto wako. Mungu atusaidie wa mama. Watoto tuliopewa sio wa kwetu, ni watoto wa Mungu. Tuwabebe, tuwapeleke mbele za uso wa Bwana. Tumwambie Mungu tumewaleta. Isaka akajikuta anambariki Yakobo. Baada ya kula chakula kitamu, anauliza mbona sauti kama ni Yakobo? Mimi sio sauti ya Yakobo bwana. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini? Rebeka alihakikisha cha Mungu kinasimama. Tunaweza tukamwona Rebeka mbaya, lakini wewe kwa mfano umeshaambiwa kati ya watoto wako watano mmoja ni rais. Alafu na wewe kuna siku utaingia ikulu umevaa una zile kofia zile. Ulishaona ile kofia ya malkia umeipiga moja, alafu umebeba na kipochi pamoja, sasa hizo unatembea umeinamia hivi, lakini ndio mama mzaa chema. Mungu akusaidie ukawa hujapinda. Mungu atusaidie tuone matunda ya watoto wetu. Mungu ameshakwambia Joseph atakuwa rais. Alafu eti ukimwombea Joseph unaomba kama unamwombea James. James utamwombea maombi yake. Kama James ameandikiwa kwa mwalimu, ombea kama mwalimu. Ukifika kwa rais, si unajua upako wa kuongoza milioni 60 ni tofauti na upako wa kuongoza darasa la watu 100. Kwa hiyo upako wa kuongoza milioni 60, kama ni unamwombea James masaa mawili, yule wa milioni 60 kuongoza milioni 60 utaomba masaa 4.
Lydia, usitufanye tubague. Mimi sikwambii ubague, lakini ili upate heshima inabidi upigane. Rebeka ili awe bibi wa makabila 12 alihakikisha Yakobo piga ua anatamkiwa baraka na babake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu ambavyo saa nyingine tunaviona ni awkward, lakini Mungu anavyofanya kazi sio kama wanadamu wanavyofanya kazi. Ukiniuliza kwa nini Mungu anamchagua huyu, huyu amchagui, mimi sijui. Lakini nachojua tumewekwa ili kusimamia kusudi la Bwana, na kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Tumalize na mama yake Musa. Huyu mama Musa alikuwa anaitwa Yokebedi. Hao wengine kina Mariamu utaenda kuwasoma baadaye, Mungu atakupa ufunuo. Ukisoma Kutoka mlango ule wa pili mstari wa kwanza hadi wa 10, sitasoma Kutoka mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 10. Nitakuelezea kidogo hii habari. Ni kipindi ambacho wana wa Israeli wameshakaa utumwani karibu miaka 400 kasoro. Kipindi hicho maana Musa alikuja kuwatoa wana wa Israeli wakiwa na miaka 80. Lakini kipindi wanauawa, kipindi Musa anazaliwa, ina maana walikuwa kwenye miaka 300 kama na 90 au 80 hivi. Kwa sababu Musa amekuja kuwachukua wakiwa na miaka 80. Kwa hiyo kipindi hicho wameshakaa miaka 300 na kitu, kuna 90 something au 80 na kitu. Ikaonekana wana wa Israeli wanaongezeka kwa kasi. Yaani speed yao ilikuwa ni ya 5G. Wanaongezeka, wanaongezeka, wanaongezeka. Yule Farao alikuwepo asiyemjua Yusufu, maana yule wa Yusufu alishakufa. Akasema hao watu watakuja kutugeuka ikitokea vita. Kwa hiyo tunafanyeje? Tuhakikishe tunawachinjilia mbali, wasiendelee kuongezeka. Wakasema wakawa wanaongezea kazi za shokoa, wanapiga kazi, wanapiga kazi, wanajua wanaume wa Kiisraeli wa Kiebrania wakitoka kwenye kazi kwa sababu wamechoka sana, wakifika nyumbani watalala tu mzungu wa nne. Walipofika nyumbani shughuli kama kawa inaendelea tena, ndo uzao unazidi kuongezeka. Sasa yule bwana akasema sasa inakueje? Akasema sasa hapa ni kuwaua. Kaita wale manesi, mtoto yote wa kiume anayezaliwa chinjilia mbali, nyonga afe, wa Kiebrania. Kuna mama mmoja anaitwa Yokebedi. Huyu mama neno linaniambia kwamba alichukua mimba akamzaa mtoto. Alipomzaa mtoto ni kipindi ambacho watoto wanauawa wa Kiebrania. Akawa na ujasiri na imani ya kumtunza mtoto wake ndani, akamficha mpaka alipoona sasa mtoto hawezi kufichika. Wakati tunasoma shule ya sekondari, ilikuwa shule ya wasichana. Sasa sio sasa hivi eti naona hadi kwenye tangazo kwenye TV binti amepata ujauzito afu anarudi anasema anaitwa nani yule mtoto, anamuitaga ile tangazo lile la ATV pale. Anakuja mtoto anasema sijui nini, anasalimia, ametoka maternity sasa anaingia darasani. Alafu watoto wenzio wanasema hii sio wodi ya wazazi sasa. Sasa kipindi sisi tunasoma it was strictly ukipata ujauzito unafukuzwa. Sasa walimu walikuwa wanatuambiaga kitu kimoja. Tena walimu wanawake wanasema ficha kila kitu, mimba huwezi kuificha. Itaingia ikiingia kitumbo kiko flat, ikianza kukua mwezi wa kwanza utaficha, wa pili utaficha, wa tatu ikianza wa nne tumbo linaanza, wanasema mbele kunaenda mbele alafu nyuma kunakuwa flat. Sasa huwezi kuficha. Kwa hiyo na huyo mtoto alifichwa, akafichwa, ikafika mahali sasa huwezi kumficha tena. Afanyaje? Kapiga hesabu. Huyu mama alikuwa na imani ya ajabu. Mwanamke mwenye akili hulinda kesho ya mtoto wake. Na hii akili nina uhakika ilikuwa sio akili ya kawaida. Alikuwa ni muombaji huyu mama. Kwa sababu can you imagine ubebe mimba kipindi hicho, uzae mtoto, umfiche, huo ujasiri unaupata wapi? Rais ameshatoa tangazo kwamba watoto ni lazima wauawe wa kiume. Unapata wapi ujasiri? Huo ujasiri nina uhakika alikuwa huyu mama ni muombaji. Huyu mama alikuwa anasoma vitabu vya Torati, alikuwa anavisoma sana, vinamwambia usiogope, nitakuwa pamoja nawe, nitatanguliza utisho wangu mbele yako, hakuna atakaye kuogopa. Oh, sijui nini. Kwa hiyo alikuwa ni mama ambaye nina uhakika, na kipindi hicho kulikuwa vitabu bado. Kumbuka Torati imeandikwa na Musa. Kwa hiyo alikuwa kuna namna tu anaongozwa na Roho Mtakatifu, anaomba, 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 anaomba. Mungu akamwambia ficha, ficha, sasa hivi imefika kipindi weka kwenye kisafina. Natamani uelewe connection ya maombi ya huyu mama na namna ambavyo Musa aliweza kusurvive. Ilikuwa ni akili ya rohoni ilihitajika kwa Isa kumweka mtoto kwenye kisafina kwenda kumpeleka kwenye kingo za mto, afu unamchukua dadake unamwambia kaa pale kama mlinzi. Angalia ni nani atamchukua kaka yako. Miriam anaambiwa kaa pale. You are a watch lady today. Angalia, hakikisha kabisa ukimwona aliyemchukua uje uniambie. Akili. Mwanamke mwenye akili hulinda kesho ya mtoto wake. Shetani anatangaza tu tangazo sasa hivi tunaua watoto wa kiume, kama ambavyo sasa hivi watoto wanapigwa upofu. Umeona kabisa sasa hivi kwenye mitandao kila siku ushoga, ushoga imekuwa ndo habari ambayo inaumiza mioyo, inaumiza. Nataka nikwambie mwanamke mwenye akili hata lala sasa hivi. Mwanamke mwenye akili ataomba kwa kugugumia. Mwanamke mwenye akili atahakikisha anajiwekea hata mkesha wake wa kuombea watoto. Mwanamke mwenye akili atahakikisha anafuatilia vipindi mbalimbali ili tu aweze kulinda uzao wake. Tulichokuwa tunakiona kwa wakati kina Miriam ndio kinachotokea sasa hivi, wanawake wenzangu. Uzao wa mwanamke unakatiliwa mbali. Ikifika mahali mwanaume na mwanaume wanaweza wakasema sisi ni baba na mama. Kuna kuzaa hapo. Ilikuwa naona lini kwenye taarifa za habari wanaonyesha eti sio ni nchi gani wameshatoa kwenye maabara, eti maabara imeumba mtu. Au wanachukua wanafyatua mbegu za kike na za kiume, huyo mtoto anaenda kukutanishwa maabara, anatengenezwa kule mpaka anakuwa mtu. Hivi mnaweza mkafikiria tutakuwa tunaishi kwenye dunia ya aina gani? Wamama wenye akili tunatakiwa tusimame sasa hivi kama Yokebedi. Haijalishi Farao ametoa tangazo ya kwamba watoto wetu wa kiume wanaenda kuuawa. Ni saa ya kufunga mishipi ya nguvu kwenye viuno. Ni saa ya kukesha, ni saa ya kulia na Bwana. Ni saa ya kumwambia Mungu, nipe akili ya mbinguni. Mtoto wangu namfiche kwenye kisafina cha aina gani? Oh, Musa aliyeko kwenye kisafina akaambiwa Miriam muangalie pale. Oh, sasa hivi tunaweka kwenye visafina vya aina gani? Oh, ninampeleka wapi? Ninatembeaje naye? Iko akili ya mbinguni ambayo inatakiwa izaliwe kwa wanawake kwa namna tofauti, ambao tutaweza kuwabeba watoto wetu kwenye visafina ambavyo Farao hataweza kuwaumiza. Badala yake Farao atawachukua yeye mwenyewe, ataenda atawalea, atatulipa na hela, na mwisho wa siku Musa huyo huyo ambaye amelelewa kwenye nyumba ya Farao atakuja kumpindua Farao. Karabosika. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno nasema yule mama akamficha, akamwambia Miriam kaa pale, alafu baadaye mtoto anasema binti Farao akaenda kuogelea. Alivyoenda kuogelea akaona kile kisafina. Akamwangalia mtoto akasema huyu ni mtoto wa Kiebrania. Alafu Miriam anatokea. Naomba unipe kazi ya kwenda kumtafuta mtu wa kumnyonyesha huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Inahitajika akili ya kulinda watoto wetu. Imagine Musa angekufa kipindi kile ambako Farao alitangaza mbio ya kuua watoto wa Kiebrania. Musa ambaye alikuwa amebeba hatima ya taifa la Israel awatoe utumwani awapeleke Kanaani. Musa ambaye ametuandikia vitabu vya Torati, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hivi vyote vimeandikwa na Musa. Afu angeenda kukatiliwa mbali tu na Farao. Watoto Mungu aliyetupa wana kesho ambao ni very bright. Nilikuwa naangalia show ya Steve Harvey yuko Marekani, kwa wale ambao mnafuatilia, huwa anapenda watoto sana na huwa ana show za watoto. Sasa anachukua watoto ambao wana kipawa fulani, kwa hiyo anawaleta, anawahoji. Kwa hiyo kuna mtoto mmoja, wawili niliwaona. Huyo mmoja yeye ana passion ya kuwa rais. Mtoto tu wa miaka nafikiri 6 au 5. Amepigwa suti yake vizuri afu amekaa pale. Yaani ameshaanza kukaa kama rais, picha hii ni ya rais nani, anasema. Huyu anasema ni huyo rais alikuwa na nini, alifanya nini, anaeleza. Nikamwangalia yule mtoto nikasema mtoto mdogo hivi anaweza kuwa na akili hivi? Kumbe kesho ya watoto inaanziaga hapa chini. Akaletwa mtoto mmoja anapenda magari. Yaani yeye ni mtu wa magari. Alivyofika, yaani kwanza alivyovaa tu ni magari, amepiga jinsi yake na kishati cha mikono mifupi na vile vita hivi wanaita kabashingo sijui. Alivyofika akaanza kuonyeshwa picha za magari. Akionyeshwa picha hii anasema yes, this is, anasema hii ni gari la aina fulani. Mtoto wa miaka 8. Hili ni gari la aina fulani, linauzwa dola fulani, linatembea kilomita fulani kwa saa, lina, yani anaeleza kila kitu. Nikamwangalia yule mtoto. Amemaliza kueleza alafu Akaja sasa mmiliki wa kampuni ya magari. Alivyotokea yule mtoto, kumbe anajua hadi wanaozalisha magari anawajua. Akaruka akasema, wow, it's a surprise today I meet you. Akamkumbatia yule mtu, afu yule mtu akamletea zawadi fulani hivi, wanajua wenyewe it's like factory ya yani kama yani mfano wa namna kiwanda cha magari kinavyozalisha magari. Sasa nilikuwa nataka kusema nini? Ni kizazi hiki watoto wanazaliwa wenzetu, sio mbali, ni hapo Marekani tu. Washajua huyu ni rais wa kesho kutwa. Washajua huyu ni mmiliki wa kiwanda cha magari. Wanampeleka kwenye show ambazo zinaendana na talenti yake. Alafu mama wa Kitanzania au mama ulikaa mahali ambaye huelewi, umekaa unalia. It's time. Kama watu wa duniani wanaweza wakajua vipawa vya watoto na karama zao na kesho zao, na sisi tunahitaji kufika mahali tujue kesho za watoto wetu ili tuweze kuzilinda kwa namna ya ajabu. Acha kumpigia mtoto wako kelele, oh, unafeli hesabu, wewe ni mtoto mjinga. Nataka nikwambie, anza kumuuliza Mungu, je, huyu umemwambia hesabu au sio hesabu? Kama sio hesabu, peleka kule ambacho anaweza kukifanya. Kanda rabo sika rabaseke. Tusiwe watu wa kuwakatisha watoto wetu tamaa. Hey, wanaofanikiwa sisi wakati tunasoma tunaambiwa wanaofanikiwa ni watu wa PCM, PCB, watu waliosoma masomo yale, yani yale ambayo yani akikaa hapo tu nakwambia yani anashuka formula ya hesabu. Sikatai. Kuna aliyezaliwa wa hesabu, kuna aliyezaliwa mtumishi wa kuhubiri, kuna aliyezaliwa ni rais. Hebu fikiria wote wakiwa kipande kimoja. Tutapata wapi waziri, tutapata wapi mtumishi wa kanisa, tutapata wapi mkulima, tutapata wapi mlinzi, tutapata wapi mwalimu? Mama unayenitazama, mwanamke unayenitazama, uwe ni binti, bado hatujachelewa. Bado tunaweza tukalinda kesho yetu kwa maombi, kwa kujiongeza elimu, soma vitabu, fuatilia mafundisho mbalimbali. Na tusibezi tu sasa hivi ni Biblia tu Biblia. Ukisikia mafundisho ya malezi, nenda kasikilize. Ukisikia vitabu sijui vya nini, soma. Saikolojia sijui ya vitoto, soma. Mungu ametupa vyote hivyo ili kuifanya dunia iwe mahali salama pa kuishi, ili kuifanya dunia iwe ni mahali ambapo ufalme wa Mungu utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatumaini kwamba kuna kitu ulichokipata, na pale ambako yamkini pamepungua, naamini Mungu au Roho Mtakatifu ataenda kukupa na kukujaza zaidi na zaidi. Kumbuka destiny ya mtoto wako au kesho ya mtoto wako iko kwenye mikono yako. Tumia akili kuweza kuifikisha pale ilipofika. Upendo ananiambia nimalize kwa sababu hataki kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama una maoni au una swali utaachilia kwenye ile YouTube page yetu au utatuma kupitia 0758 940. Ni namba ambayo pia unaweza ukatuma sadaka yako kwa ajili ya huduma, kuweza kutembea nasi. Hata kama umeguswa kwa ajili ya watoto wako na kuna vitu tumevisema hapa ambavyo vimekufungua ufahamu wako, unataka kuungamanisha na sadaka na maombi, you can do that. Mungu akubariki sana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza. Kama wanawake kuna mahali tumepotea, kuna mahali tumepungua kwa habari ya familia zetu, waume wetu, watoto wetu. Kuna namna hatujaweza kulinda destiny za watoto wetu Bwana kama inavyotakiwa. Ninaomba utusamee, uturehemu Bwana. Tupe Bwana kusimama katika nafasi kama ambavyo Sara, Rebeka, Yokebedi, kina Bathsheba, Mariam mamake Yesu na wamama wengine waliweza kusimama kwa ajili ya kesho za watoto wao. Nasi Bwana tunaomba utusaidie wa leo. Achilia mzigo ndani yetu wa kulea watoto. Achilia mzigo ndani yetu wa kuombea watoto wetu. Achilia mzigo ndani yetu wa kuelekeza watoto wetu. Achilia mzigo ndani yetu wa kupigania Bwana haki za watoto wetu kwenye mazingira ambayo adui ameleta kelele nyingi za kipepo. Tupe Bwana roho ya neema na kuomba. Lakini tupe pia roho ya ufahamu, roho ya maarifa. Maana hatuwezi tu kuwalea kwa maombi peke yake. Tunahitaji pia akili namna ya kutembea nao. Msaidie kila mwanamke, msaidie kila binti, msaidie kila mama. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikukaribishe wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini bonyeza kitufe kile cha kengele wakati tunaweka vipindi, tunapo-upload au tunapokwenda live uweze kuwa pamoja nasi. Leo tunaenda kuanza semina ya siku 3 ambayo itakwenda mpaka siku ya Ijumaa kutoka usharika wa KKKT Mbezi Beach. Semina ya maombi na kufunga ya mwisho wa mwezi wa 3. Tunaamini Mungu ataenda kukuvusha kwa kusikiza semina hiyo kupitia Rehoboth Online Radio.
Ijumaa tunamkesha, anza kujiandaa mapema. Nimekutangazia mapema ili ujiandae. Na Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen.